Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 11 mwezi wa 3, siku ya Jumamosi, juma la pili la kipindi cha Kwaresima, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 15 na aya ya 18 hadi ya 20, na Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 na ya 11 hadi ya 32. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 11 hadi ya 32. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwa shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, Wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tutafakari pamoja ujumbe ambao tunaupata kutoka katika somo hili la Injili tuliyolisikia. Leo tumesikia maandiko matakatifu kutoka Injili ya Luka sura ya 15, sura ambayo imebeba mifano mitatu, yaani mfano wa kondoo aliyepotea, shilingi iliyopotea na sehemu ya mwisho ndiyo inazungumza kuhusu watoto wawili ambao mmoja wao anajulikana kama mwana mpotevu. Kutokana na mifano miwili iliyotangulia, pengine baadhi yetu tumejikuta tukiipa jina sehemu hii ya Injili kuwa ni habari kuhusu mwana mpotevu. Lakini leo naomba tuitazame na kuitafakari kama habari juu ya watoto wa baba mwenye huruma, tukikumbuka kuwa watoto wanaozungumzwa ni sisi sote na baba mwenye huruma ni Mungu. Yesu anatumia taswira ya watoto wawili kuzungumza juu ya makundi mawili hasimu katika jamii ya Wayahudi, yaani wale wanaojiona ni wema au wasafi mbele za Mungu na wale wanaoonekana kuwa ni wenye dhambi na wakosefu mbele za Mungu na machoni pa watu wote. Hebu tutazame kwa makini watoto hawa wawili na namna walivyohusiana na baba yao, pamoja na fundisho ambalo tunapaswa kulichota siku hii ya leo. Sehemu ya kwanza ni yule mwana mdogo ambaye anawakilisha watu wote ambao wanajiona kuuchoka upendo wa baba yao. Wanaona hakuna jipya ambalo watafaidi kwa kuendelea kuambatana naye. Wanatamani kujitenga mbali naye, wanatamani wapate urithi wao na kujistarehesha mahali pengine. Hawa ndiyo watoza ushuru, makahaba na wenye dhambi, ambao kila mtu anawatambua kwa kuwatazama tu matendo yao. Lakini sifa yao, wengi wanatambua kuwa wao ni wadhambi na wanahitaji kupatanishwa na Mungu baada ya kutambua mapungufu ya kukaa mbali na baba yao. Sehemu ya pili ni yule mwana mkubwa ambaye anawakilisha watu wote wenye kujikinai kuwa wao ni wenye haki, wanatekeleza mapenzi ya baba yao, lakini si kwa upendo hasa, si kwa ajili ya kujenga uhusiano imara na baba yao, bali wanavizia sifa na pongezi na kuonekana kuwa wao ni watiifu na waadilifu na wenye ibada. Hawa ndiyo Mafarisayo, walimu wa sheria na waandishi. Sifa mbaya ya kundi hili ni kwamba hawakuwa tayari kuwaona wenye dhambi wakimgeukia Mungu na kutubu. Walitamani kuona wenye dhambi wakiadhibiwa vikali. Mawazo yao ni kinyume na huruma ya Mungu ambayo muda wote inamtafuta na kumwalika mkosefu kutubu. Lakini pia watu waliopo katika kundi hili ni wagumu kuona makosa na dhambi zao. Mara zote huona na kuhukumu tu makosa ya wengine. Ni wagumu kufanya toba ya kweli. Ndugu msikilizaji, mimi na wewe tukijitafakari kwa makini, tutagundua kuwa katika nyakati mbalimbali tumeingia katika mojawapo ya makundi haya mawili. Lakini jambo la msingi si kuwa katika moja ya makundi haya, bali ni ule utayari wetu wa kuisikia sauti ya Mungu Baba mwenye huruma, ambaye anatambua udhaifu wa kila mtoto wake na anampa kila mmoja nafasi ya kurudi kwake, kuishi katika muunganiko naye katika upendo hata tunapomkosea. Ndio maana kanisa limetuwekea kipindi hiki muhimu cha Kwaresma ili tujikusanye na kutafakari vema uhusiano wetu na Mungu pia na ndugu zetu, kwani sisi sote ni watoto wa Baba mmoja, Baba mwenye huruma. Hata sasa anatualika turudi bila kujali tumemkosea kiasi gani. Wingi wa dhambi zetu si kikwazo cha sisi kumkaribia Mungu. Pale tunapokiri kuwa ni wakosefu, Mungu anatukaribia zaidi kuliko tunavyoweza kudhania. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Methodi Pastori Kibiriti wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea